Na gazeti Champion asubuhi ya leo, habari kuu ni Tambwe abaki Burundi, hofu yatanda, Yanga ya haha kumpandisha ndege usiku aiwahi Azam FC. Mwambusi aipa Simba ushindi, Van Persie Depay wazichapa mazoezini. Kisa penalty Ngoma apewa adhabu Yanga. Tukiingia katika kurasa za ndani gazeti la Champion, kisa penalty Ngoma apewa adhabu Yanga Sports Club. Wanafunzi wamvaa Bates uwanja wa ndege. Kiiza ajitoa mechi na Mbeya City. Pluijm asema Azam FC wanakufa mapema. Na katika bodi ya wahariri, hongereni wanamuziki wetu mliong'aa tuzo za Afrimama. Katika kurasa wa tatu, Tambwe abaki Burundi, hofu yatanda. Yondani amtangazia hatari Cheche. Ligi kuu bara kusimamishwa kwa siku zisizojulikana. Shirikisho la soka Tanzania TFF lina mpango wa kuisimamisha ligi kuu bara kwa siku zisizojulikana ili kuipa nafasi timu ya taifa Taifa Stars kujiandaa na mchezo dhidi ya Algeria ambao ni wa kufuzu kombe la dunia 2018 nchini Urusi. Kerr asema Pape Ndao ndiye mchezaji bora Tanzania. Kerr ampa kiburi Mkude mechi ya Mbeya City. Na kuna habari picha hapa, wasanii wa kundi la Ligambusa wakifanya yao katika tamasha la Selebuka 2015 kwenye uwanja wa makumbusho ya Mashujaa mjini Songea. Katika ukurasa wa mwisho gazeti Champion, Aguero sasa amtaka Guardiola, De Gea noma, Fabregas achemka tena, Van Persie Depay wazichapa mazoezini. Na tukiingia katika gazeti la Dimba, habari kuu, Mwambusi abadili mfumo Yanga, awafungia kazi Bosou, Dida na Kotino. De Gea asema striker bado sijaona kama Chicharito. Stars gumzo nchini Algeria. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Ulinzi mkali kambi ya Azam. Simba Sport Club yajifua mchana jua kali. Mbeya City wapagawa wavamia mazoezi. Kiiza apewa tizi maalum Mbeya. Sanchez alamba bingo Arsenal. Tukiingia katika kurasa za ndani, habari kuu, Simba yajifua mchana jua kali. Mwambusi abadilisha mfumo Yanga. Ulinzi kambi ya Azam usipime. Stars gumzo Algeria. Hamis Kiiza apewa mazoezi maalum. Na tukiingia katika ukurasa wa mwisho gazeti la Dimba, De Gea asema striker bado sijaona kama Chicharito. Kumbe chaguo la kwanza lilikuwa Ancelotti. Klopp avamiwa, ni siku ya kwanza alipoanza mazoezi na Liverpool. Na tukiachana na gazeti hilo, tukiingia katika gazeti la Bingwa, habari kuu, kazi imeanza. Mwambusi atinga uwanjani saa 9:50, akimbia na wachezaji. Yanga yaiendea Azam Bagamoyo. Simba wakimbilia jeshini Mbeya. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Xavi ilikuwa ni tuwe Man United. Carlo Ancelotti amtabiria ukame wa mabao Ronaldo. Habari kamili ni ukurasa wa 23. Tukiingia katika kurasa za ndani, kazi imeanza. Nyonzima ndani ya Ufaransa. Simba wakimbilia jeshini Mbeya. Samatta awania tuzo Afrika. Na katika ukurasa wa tatu, Migi asema Yanga ndio nani? Tambwe awaandalia surprise Yanga. Maguli awachimba mkwara mabeki Prisons. Na kuna habari picha, beki wa Yanga Mbuyu Twite kulia akisalimiana na kocha msaidizi wa Yanga Juma Mwambusi wakati wa mazoezi ya timu hiyo kwenye uwanja wa Boko Veterani hapo jana. Mwalianzi asema Yanga wamelamba dume. Banyani asema tupo vizuri kuikabili Sports. Na katika ukurasa wa mwisho gazeti la Bingwa, Pressure, Ancelotti awatetemesha makocha wa England. Sterling anaswa tena akivuta shisha. Na tukiingia katika magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, tukianza na gazeti la Uhuru, habari kuu, Chifu Wanzagi naye afunguka, awaonya Watanzania kuilinda amani. Kingunge ameipunguzia CCM mzigo, akerwa na hujuma za wagombea Ukawa, azungumzia wosia wa Nyerere. Habari kamili ni ukurasa wa 4.
Na kuna habari picha hapa, ni mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli akihutubia wananchi katika mkutano wa kampeni mjini Mkuranga mkoani Pwani hapo jana. JK asema zalisheni umeme kwa wingi, azindua mitambo ya gesi Kinyerezi Dar, awaonya watendaji kuheshimu sheria. Habari kamili ni ukurasa wa 3. Dr. Magufuli atangaza vita na wavuvi haramu. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Tukiingia katika kurasa za ndani, kuna ukurasa wa pili ni habari picha. Mgombea wa urais wa CCM Dr. John Magufuli akihutubia mkutano wa kampeni katika viwanja vya soko la Majengo, jimbo la Mtama mkoani Lindi hapo juzi. Na kuna habari picha nyingine, Rais Jakaya Kikwete akikata utepe kuzindua mtambo wa kufua umeme kwa kutumia gesi asilia iliyogharimu shilingi bilioni 400 Kinyerezi, Dar es Salaam hapo jana. Wa pili kushoto ni mwakilishi mkazi wa Benki ya Maendeleo Afrika Tonia Kandiero, na kulia ni mkurugenzi mkuu wa shirika la umeme Tanzania Felchesmi Mramba. Habari picha nyingine, Dr. Magufuli akimnadi kwa wananchi mgombea wa ubunge wa CCM katika jimbo la Ruangwa Kassim Majaliwa wakati wa mkutano wa kampeni uliofanyika mjini Ruangwa mkoani Lindi. Mgombea urais wa CCM Dr. Magufuli akimkabidhi ilani ya uchaguzi ya CCM mgombea ubunge jimbo la Mtama Nape Nnauye wakati wa mkutano wa kampeni uliofanyika viwanja vya soko la Majengo jimboni huko mkoani Lindi hapo juzi. Katika ukurasa wa 3, JK yasema zalisheni umeme kwa wingi, tutakomesha mauaji ya wachimbaji, ni kauli ya Samia. Suma JKT wachangia mapinduzi ya kilimo. Ujenzi wa barabara ya Bagamoyo kuzinduliwa. Tukiingia katika ukurasa wa 4, Chifu Wanzagi afunguka. Dr. Magufuli asema kiama cha wavuvi haramu kimewadia. Kikwete amlilia Kigoda. Shida ya maji Chwaka kumalizwa. Ukurasa wa 5, Dr. Shein azikonga nyoyo za wananchi. Kinana azivuruga ngome za Ukawa. Mkapa asema chaguo sahihi ni Magufuli. Na kuna habari ya kifo hapa, Pasco Mabiti afariki dunia. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Pasco Mabiti amefariki dunia baada ya kusumbuliwa na ugonjwa wa saratani. Tukiingia katika ukurasa wa mwisho, habari kuu, JK acharuka. Rais Jakaya Kikwete ameonya kuwa itakuwa ndoto Tanzania kupiga hatua katika michezo endapo vyama vya michezo vitaongozwa na viongozi wasio na mwamko wa maendeleo. Na kuna habari picha, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari Tanzania TASWA Juma Pinto akimkabidhi tuzo ya heshima Rais Jakaya Kikwete katika sherehe za kumuaga kutokana na mchango wake katika michezo zilizoandaliwa na chama hicho juzi usiku kwenye ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam. Kulia ni mwenyekiti wa Baraza la Michezo Tanzania BMT Dionis Malinzi na waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo Dr. Fenella Mukangara. Tukiingia katika gazeti la Zanzibar Leo, habari kuu, Dr. Shein aeleza mikakati kuwawezesha wavuvi, wavuvi wa Chwaka kupatiwa boti kuvulia bahari kuu, wakulima wa mwani kupatiwa vifaa na soko. Na kuna habari picha, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pia makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akizungumza na wana CCM na wananchi wa jimbo la Chwaka katika mkutano wa hadhara wa kampeni za CCM uliofanyika jana katika uwanja wa mpira kijiji cha Chwaka, wilaya ya Kati, mkoa wa Kaskazini Unguja. Samia asema imetosha, ataka unyanyaswaji wachimbaji wadogo ukome. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Zanzibar Urusi kushirikiana kwenye sekta ya utalii. Kipindupindu cha pungua Unguja. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Tukiingia katika kurasa za ndani, Dr. Shein aeleza mikakati kuwawezesha wavuvi. Samia asema imetosha. Zanzibar Urusi kushirikiana kwenye sekta ya utalii.